Please save my life.
Khalil, mtoto wa miaka 7, ana saratani, lakini hii ni video ya kampeni iliyopangwa ambapo aliwekewa mipira ya dawa, yani IV bandia. Familia yake waliaminishwa kuwa hii ingeweza kusaidia kukusanya fedha kwa ajili ya matibabu yake ya saratani.
Gibutangan niya og onion ang onion liniment, then something spicy or like that, so that he can cry.
Licha ya kampeni hiyo kukusanya zaidi ya dola 27,000, familia ya Khalil hawajawahi kupokea hata senti moja kutoka kwa mfuko huo. Hawakujua hata kampeni hiyo ilikuwa inaendelea. Uchunguzi wa BBCi umebaini mashirika kadhaa yanayotumia familia zilizo hatarini duniani kote yamesajiliwa nchini Israel, Canada na Marekani. Tulizungumza na familia 9 kutoka nchi mbalimbali zikiwemo Ukraine, Colombia na Philippines ambazo hazikupokea dola milioni 4 ambazo tuligundua kwamba zimekusanywa kwa ajili ya watoto hao. Tumebaini Erez Hadari, mwanaume Mwisraeli anayeishi Canada, kama mmoja wa watu muhimu wanaoratibu kampeni za uongo na kukusanya fedha katika mtandao huu. Jina la Bwana Hadari lilipatikana kwenye nyaraka za usajili wa kampuni na familia zilituhakikishia kuwa waliwahi kukutana naye. Takriban miaka 2 baada ya kifo cha Khalil, ukurasa wa ukusanyaji wa fedha ulioundwa kwa jina lake bado unaendelea kupokea michango.
Because I see the link of Khalil's fundraising is still running.
What campaign? We don't have a campaign for 3 years.
Erez Hadari, Chance Letikva na Walls of Hope hawakujibu madai hayo.